Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini.
Allah waweke. Amin. Akupeni kila mnachokitaka. Amin. Awaepushe na msiyoyataka. Amin. Awapambe kwa siha na afya njema. Amin. Ampe kila mmoja wenu anachokitaka. Amin. Awafungulie milango yote ya kheri. Amin. Azifunge milango yote za shari. Amin. Akufungulieni milango ya riziki. Amin. Akufungulieni milango ya baraka. Amin. Kama alivyotukutanisha Masasi leo. Amin. Atukutanisha akhera katika pepo ya Firdaus. Amin. Pamoja na mtume wetu Muhammad. Kila aliyeoa Allah ampe upendo katika ndoa yake. Amin. Asiyokuwa na kizazi Allah ampe kizazi. Amin. Mabachela wote Allah awape wake wema. Amin. Afungulie milango ya riziki. Amin. Ninawapenda kwa ajili ya Allah. Amin. Na tuko pamoja kwa ajili ya Allah. Amin. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Assalamu alaykum. Wa alaykum
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Mashallah, mashallah, tabarakallah. Baadhi ya waumini bado hawakubali, wanalazimika kutumia vilemba vyao kusafisha na wengine wanatumia vitambaa vyao kusafisha kioo cha gari ya Sheikh Nurdin Kishki. Haya ni mahaba na upendo tu, sio vinginevyo. Mashallah, tabarakallah.
Hakuna kiboni juu patokee.
Muislamu huyo anaamua kutumia kitambaa chake kwa ajili ya kulifuta gari la Sheikh Nurdin Kishki. Ni upendo tu kwa hakika. Mashallah. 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 Wallahi haya ni zaidi ya mahaba na inalazimika shekhe pale itumike nguvu ili angalau kioo kiweze kufungwa. Lakini waumini hawataki kuelewa chochote kile. Waumini hawataki kuelewa chochote, wanachohitaji ni kumpa mkono Sheikh Nurdin Kishki. Imelazimika kia mlango kioo cha gari kiweze kufungwa ili Sheikh Nurdin Kishki aweze kutoka katika eneo hili. Waumini bado angali wako wengi sana hapa nje ya msikiti wakimsubiria Sheikh Nurdin Kishki. Ni ishara ya kwamba waumini bado hawajaridhika na Sheikh Nurdin Kishki, bado wanatamani kumuona, kumpa mkono, lakini ndio hivyo, wakati tena si rafiki kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine. Wallahi waumini hawataki kuelewa, waumini hawataki kuelewa juu ya kumpatia Sheikh Nurdin Kishki aweze kutoka. Kwa hiyo inalazimika fikra ziwe nyingi kweli kweli hapa ili Sheikh Nurdin Kishki aweze kutoka katika eneo hili.
Ni upendo tu wallahi wa waumini wa Masasi. Sheikh Nurdin Kishki ametoa khutba katika msikiti huu ambao uko mjini hapa Masasi kabisa na unajulikana msikiti wa Gorofani, lakini waumini wamebahatika kumuona, lakini bado hawajaridhika, wanataka kuendelea kumshuhudia Sheikh Nurdin Kishki. Mashallah, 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 mashallah. Inalazimika kutumika nguvu kidogo hapa ili shekhe aweze kutoka na kwenda kuzindua kongamano. Wallahi waumini hawataki kuelewa, na hata nafasi ya gari pia ilikuwa inakosekana, na ikitumika gari inaweza ikawa ni ya hatari zaidi, kwa hiyo inabidi atembee peke yake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Huu ni upendo na ni mahaba ya Waislamu. Kila mmoja anahitaji kumpatia mkono Sheikh Nurdin Kishki.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim. Ujumbe wa dini ya Uislamu
Shekhe amekuja hajaja, ni mwenyewe si mwenyewe?
Mashallah, mashallah. Hivi sasa Sheikh Nurdin Kishki anatakiwa kuzindua tu hapa kongamano hili na baadaye ataweza kuondoka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, meza kuu kwa nafasi mbalimbali mlizonazo, Waislamu upande wa kiume, Waislamu akina mama, nyote nawaamkia kwa maamkizi bora Kiislamu na nawaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukio hili la leo la tarehe 21 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2025 ni tukio kubwa, ni tukio la kihistoria, lakini pia ni tukio la kimataifa. Kama mgeni rasmi mlionipa heshima hiyo kutoka Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kwa hamahama na watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, na ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Leo rasmi kongamano linapaswa lifunguliwe kwa sababu ni kongamano la siku tatu. Leo Ijumaa tarehe 21, kesho Jumamosi tarehe 22 na kesho kutwa Jumapili tarehe 23 insha Allah. Basi nami nitamke rasmi kama mlivyonipa heshima ya kuwa mgeni rasmi, nitamke ya kuwa leo siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu 2025, kongamano la akina mama wa Mtwara linalofanyika rasmi hapa leo Masasi, nimekwisha lizindua na kulifungua rasmi.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Limefunguliwa halijafunguliwa?
Namwomba Allah liwe kongamano la kheri na baraka kwa muda wa siku tatu hizi. Namwomba Allah atupe faida za kidini na kidunia, na atupe faida za duniani hadi akhera. Nawatakia kila la kheri, tuko pamoja na mimi kesho rasmi asubuhi nitakuwa na nyinyi biidhnillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Baada ya yote yaliyofanywa na mwisho shekhe akafungulia kongamano kwa neno zuri tamu kala asali au zaidi ya asali.
Allah kubali. Assalamu alaikum katibu. Furahi sana. Asante sana.
Niseme tu ratiba yetu sasa hivi ni kama ifuatavyo. Shekhe tunamuinua kwa heshima na taadhima na msafara wake.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za